Kama kawaida.
Wewe babu vipi? Yes. Kama kawaida. Hii kazi ni yenyewe. Mwanangu mimi nina deal.
Dili?
Kuna mdoni fulani hivi. Yaani kimaanisha Doni ni mtu mwenye pesa nyingi sana. Amepotelewa na binti yake. Unanielewa? Ameaga kwamba anaenda kwa bi mkubwa. Sasa kule kwa bi mkubwa hajafika. Wiki sasa inakata, binti hajulikaniki yupo wapi. Maaskari polisi wote wameshindwa hiyo kazi. Mimi nimeambiwa usihangaike, mimi na vijana wanapiga kazi. Je, mtaweza hiyo kazi?
Serious?
Serious kazi, kazi. Mimi sio mtoto wa kuja hapa niwaambie mimi kuna kazi kumbe kazi hamna. Kuna kazi.
Kuna pesa?
Pesa ipo. Je, mtaiweza hiyo kazi?
Haina shida.
Je, mko tayari?
Yes.
Kama mko tayari, basi twendeni.
Let's go.
Mr. Don.
Yes, Mr. Fido.
Unaona kazi yako nishaikamilisha.
Kamilisha. Watu wenyewe ulioniletea wako wapi?
Hawa hapo mbele yako.
Hawa. Mimi nahisi kama umeshindwa kufanya kazi na mimi. Umeniletea watu gani hawa?
Mr. Don, nakuheshimu. Sawa, na mimi naomba uniheshimu. Vijana mimi nawatambua vizuri sana.
Hawa watu mimi naona umeshindwa kufanya biashara na mimi.
Sikiliza.
Acha niondoke.
Usiondoke, usiondoke, usiondoke.
Unanipotezea muda wangu. Huwezi kuletea watu kama hawa ambao hawajielewi.
Sawa, naomba kwa sababu mimi nawatambua.
Mimi na uchungu na mtoto wangu. Alafu unaletea watu ambao hawajielewi.
Sawa, najua, naomba uniachie mimi nafasi hiyo. Nawaweza mimi hapa. Yaani usiwadharau kabisa. Naomba wasikilize hata dakika moja tu.
Natoa dakika 2.
Usijali.
Habari.
Salama. Salama.
Mheshimiwa, naona kama una wasiwasi sana na sisi, ila sio tatizo. Sisi tumefanya kazi kwa muda mrefu sana. Tumepigana vita ya Pakistan, tumepigana vita ya Iraq, tumepigana vita ya Majimaji, sawa?
Yes.
Tumepigana vita ya Kenya ambayo bado haijatokea, itatokea hivi karibuni, kuna vita itatokea, lakini sisi tayari tushapigana.
Hivi karibuni. Lakini tushapigana. Yeah.
Ndio uzoefu. Yeah.
Yaani maongezi yenu hakuna mtu komando kama nyinyi. Hamuendani na hiyo kazi mnayotaka kuifanya. Mbona hamuendani na maneno hayo mnayozungumza?
Mr. Don. Yes. Ningependa nikuondoe hofu kwanza. Unajua sisi ni watu ambao kwanza ni makomando.
Yes.
Ni makomando. Alafu vile vile tuna jeshi kubwa. Yes. Sisi ndo ambao tunafanya kazi kubwa ya kumlinda rais wa Tanzania.
Yes, yes. Yeah.
Alafu vile vile tumechangia kikubwa sana kwa kumtafuta kijana mmoja huyo msanii mkubwa sana hapa Tanzania.
Yeah, yes.
Kanisa la Roma.
Loma, Loma, Loma. Sisi ndo tumemrudisha yule. Yes, yeah.
Kazi kubwa tumefanya.
Yeah.
Kwa ondoa shaka na sisi, mwana anapatikana.
Wana matatizo hawa. Hawako sawa hawa.
Hawana matatizo. Sidhani mwenyewe unajua kwamba watu wakishafanya mazoezi sana ya ajabu, kwa hiyo akili yao inafanyaje? Kama inacheza fulani, lakini hao wanaweza wakafanya kazi nzuri kabisa. Naacha kazi, nafanya kazi.
Wanaweza kufanya kazi yangu hawa?
Na kuhakikishia kazi yako itafanyika.
Nyinyi vijana. Je, mna kitu cha kunithibitishia kwa binti yangu atapatikana?
Yes.
Yeah.
Nitatoa kazi kwa ajili yako wewe.
Sawa.
Mimi ninayekutambua ni wewe.
Sawa.
Mimi hawa vijana siwatambui.
Sawa sawa. Naomba wape mwongozo ili kazi yako iende vizuri, onyeshe picha hiyo.
Yes. Okay, picha ya binti wangu. Haya, mtoto wangu huyu hapa.
Wataiweza, wewe usijali kabisa.
Wow, she's a beautiful girl.
Wataiweza tu hiyo kazi.
Umewasikia vijana wako wanachokizungumza?
Naomba wavumilie. Wavumilie kabisa. Wavumilie.
Hivi nyinyi vijana nyinyi ni wazima nyinyi? Wewe. Sasa basi, mimi natoa kazi kwa ajili ya wewe. Mimi hawa siwatambui. Ila kazi yangu ikiharibika naanza na wewe. Na endapo watafanikisha zoezi la kumpata binti yangu, nitawapa nusu ya mali zangu. Tumekubaliana?
Mr. Bodi.